Opposition leader Tundu Lissu has defended Tanzania's opposition party decision to support former President Uhuru Kenyatta and William Ruto's race for State House in 2017. In an exclusive interview with KTN News, Lissu claims that the decision by Kenya's opposition leader Raila Odinga to support late Tanzania's President John Pombe Magufuli's candidacy in 2015 is what cooled off their political friendship. Brenda Zeda Radido with the details.
Na Magufuli alipo
In an exclusive interview with KTN News, Tanzania opposition leader Tundu Lissu revealed why his long-standing political friendship with Raila Odinga has cooled off. Lissu has termed opposition leader Raila Odinga's decision to support the late John Pombe Magufuli's candidacy in 2015 as betrayal to opposition in Tanzania, leading to their decision not to support his candidacy in 2017.
Na Magufuli alipoanza kutuumiza vile, tulipata shida sana kwamba huyu ambaye alikuwa rafiki yetu wa karibu, tumemsaidia, tumepeleka timu za kampeni, anaungaje mkono mambo ya huyu Magufuli?
Lissu claims that despite promises by Odinga to meet with Tanzania's leadership of a political operation of Tanzania's opposition leaders, it never materialized.
Tarehe ripoti ya BBI inazinduliwa rasmi, nilikuwa Nairobi hapa. Kuja kumwambia baba, we baba, huyu mtu wako anatumaliza. Niangalie. Niangalie, angalia alivyonifanya. Na alisikitika sana, akaniambia bwana, nitafanya nitakachoweza. Nakuletea majibu. Na anasema alijaribu kumzungumza ilishindikana.
Lissu says that Kenyans should appreciate the political space that the country is enjoying, claiming that Tanzania lacks such freedom.
Ukiangalia ukanda mzima huu, wapi kuna nchi yenye utaratibu kama Kenya? Uganda, Tanzania, Rwanda au Burundi au Sudani ya Kusini. Kwenye huu ukanda wa bara la Afrika, nyie ni viongozi wetu. Msije mkasahau hiyo. Msije mkafikiria kwamba mambo yenu hata kama yanahitaji improvement yako sawa na mambo ya ukivuka mpaka wa Namanga.
He further dismissed claims that investors are leaving Kenya due to the alleged unfriendly economic environment for business investors.
That must be a sight to behold. Kwamba mfanyabiashara wa Kenya amehamia Tanzania. Tanzania ukiwa mfanyabiashara, kwa uzoefu tu wa miaka hii mitano ya nini, serikali inaweza ikakamata mali yako, ikakamata akaunti yako, ikakamata viwanda vyako, maduka yako, ikakukamata na wewe mwenyewe, ikakufungulia mashtaka mengi ya uongo, ikakufilisi. Mfanyabiashara wa Kenya anaenda kufungua biashara Tanzania.
Brenda.